Wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija na kukaribisha tena. Hapa tunazungumzia maendeleo, mafanikio na tunapeana fursa mbalimbali ambazo zinaweza kutufanikisha katika maisha. Leo nataka kushare na wewe biashara ambayo ukiifanyia kazi ina uwezo wa kukuletea kipato kizuri tu, japo katika hali ya kawaida inaweza kuonekana ni biashara ndogo, inaweza kuonekana ni biashara ambayo haina faida kubwa, lakini mimi niko hapa kukuonyesha namna ambavyo unaweza ukapata faida kupitia biashara hii. Na wazo la biashara ambalo na share na ninyi leo ni wazo la biashara ya vitafunwa. Ndiyo, biashara ya vitafunwa. Vitafunwa viko vya aina tofauti tofauti. Unaweza ukafanya kwa njia mbili. Aidha kwa kutengeneza vitafunwa ambavyo ni vichache, kwa mfano labda ukaamua wewe unajikita tu kwenye chapati na maandazi, labda na mihogo. Lakini unaweza ukaamua ukafanya ukajiongeza zaidi kwa ukubwa, ukaongeza aina mbalimbali za vitafunwa. Kuna sambusa, kuna kababu, si kuna cutlets, si kuna vibibi, kuna vibabu, kuna sijui kaukau, kuna vitumbua, kuna vitafunwa vya aina nyingi sana. Sasa usidharau hii biashara ya vitafunwa kwa sababu kwanza ina faida kuu mbili. Ya kwanza, unaweza kuanza kwa mtaji mdogo mdogo kabisa. Ukanunua unga wako wa ngano, ukanunua mafuta yako, jiko nina uhakika unalo kwa sababu unapika kila siku. Unaweza ukatumia jiko la nyumbani, ukawa unaandaa vitafunwa na ukapata mtu ambaye atakutembezea kwenye maofisi. Ukapata mtu ambaye atakutembezea kwenye maofisi vitafunwa asubuhi na mapema. Inapofika saa 2 wewe tayari vitafunwa viko tayari, viko fresh, vinaenda. Vipakiwe katika unadhifu wa hali ya juu. Hivi ndivyo ambavyo utamvutia mteja wako. Sasa nitaongelea kuhusiana na mambo ya namna ya kupaki baadaye kidogo, lakini twende sasa kwenye kuchambua hii biashara. Kwanza, faida ya kwanza nimesema ni mtaji mdogo. Lakini faida ya pili ni kwamba unaweza ukaianza katika mazingira yako ya nyumbani. Sio lazima mpaka uwe umekodisha sehemu ambayo utafanya hiyo biashara. Lakini niongeze tena na faida ya tatu. Vitafunwa ndugu zangu vinauzwa asubuhi, lakini vitafunwa pia vinalika hata jioni. Kwa Dar es Salaam nimeona kabisa kwa macho yangu watu wakiuza vitafunwa kwa majira ya jioni. Kuna watu wengine anatamani nyumbani kwake abadilishe aina vitafunwa, kwa hiyo akiamka asubuhi au yuko tayari na vitafunwa, kwa hiyo ananunua jioni. Lakini kuna wengine wananunua ndio mlo huo, ameamua ale vitafunwa kwa mlo wa jioni. Lakini kuna mwingine ananunua amepata. Ufanye nini ili uweze kufanikiwa katika biashara ya vitafunwa? Kuna mambo ambayo utatakiwa kuzingatia. Kwanza ni kuhakikisha kwamba unapika, kitu cha kwanza kabisa kuliko kitu kingine chochote ni kuhakikisha unapika vitafunwa ambavyo ni vya kiwango cha juu, kiwango kizuri. Yaani vitafunwa ambavyo ni vya uhakika. Kama unapika sambusa maidia, pika sambusa mpaka mtu akila kesho atamani tena aweze kununua na aweze kununua sambusa zako. Kama unapika chapati, usipike chapati ambayo mtu akivuta hivi mpaka ije katika amempiga ngumi mwenzake. Au chapati ambayo mtu akivunja hivi inaweza akaitumia kama silaha kumjeruhi mtu mwingine. Maidia, ukipika chapati za aina hiyo, kiukweli hautaweza kutoboa kwenye biashara ya vitafuno kwa sababu watu hawatorudi kutaka kununua tena kwa mara nyingine. So make sure unapika vitafuno ambavyo ni vya kiwango cha juu, kiwango kizuri, ili kesho na kesho kutwa, kutokana na ule ubora wa vitafuno unapotengeneza, mteja yeye mwenyewe aweze kuwa na hamu ya kutaka kurudi kununua tena na tena na tena. Lakini kitu cha pili cha kuzingatia ni lazima kuhakikisha kwamba unakuwa na mazingira ya usafi katika kufanya biashara yako. Ikiwa una sehemu unafanya kupitia kwenye physical location, halafu watu wakiingia hapo ni pachafu, pana manzi, pajasafishwa meza, watu walikunywa chai ikamwagika, Hapajasafishwa, manzi yamejaa huko unakopikia pachafu. Wateja wanapoangalia na kuona mazingira ya aina hiyo, maana yake ni kwamba kesho hawatorudi tena. Watajua hapa hatulishi tu vitafunwa, bali tunalishwa uchafu. Kwa hiyo ni lazima kuhakikisha katika mazingira yako unaweka usafi wa kiwango cha juu, kwa sababu hapa tunazungumzia biashara ya chakula. Kwa hiyo kwenye biashara ya chakula ni lazima uhakikishe unakuwa very very sensitive katika masuala mazima ya usafi. Kuanzia usafi wako wewe mwenyewe, kama utakuwa na wahudumu, usafi wa wahudumu wako, lakini na usafi wa mazingira pamoja na vyombo ambavyo vinatumika. Kitu cha tatu ambacho utatakiwa kukizingatia ili ufanikiwe katika biashara hii ni kuhakikisha kwamba unajitangaza kadiri iwezekanavyo. Kama wewe utakuwa unafanya biashara, nitaelezea njia ambazo unaweza ukafanya biashara hii ambazo zitakuwa ni njia tatu. Lakini kama unafanya biashara kwa kutumia mtandao, hakikisha unajitangaza. Ikiwezekana lipia yale matangazo ya sponsored. Kwa mwanzoni, mwanzo siku zote huwa ni mgumu kwa sababu unakuwa bado haujafahamika, watu hawajakuzoea, watu hawajajiridhisha juu ya ubora wa kile kitu ambacho unataka kuwauzia. Kwa hiyo mwanzoni huwa pana ugumu fulani, lakini baadaye unajikuta watu wanakufahamu, unazidi kufahamika, unaweza ukafanya kwa ukubwa zaidi kuliko ulivyokuwa unafikiria. Kwa hiyo haya ni mambo matatu ya kuzingatia. Jitangaze, jitangaze, jitangaze. Kila unayemfahamu mwambie, jamani, sasa hivi mimi nafanya biashara ya vitafunwa. Ukihitaji vitafunwa hata vya oda, tunaweza kutengenezea. Let's say una wageni wako au mna kikao fulani unahitaji bites, tunaweza kukutengenezea. Utengeneze menu yako ya bites kwamba ikiwa hii na hii na hii, basi portion hii inakuwa kiasi fulani. Kwa hiyo unakuwa unawatengenezea hata watu ambao wana oda zao, unaweza kuwafikishia. Wana vikao vidogo vidogo ambavyo havichukui muda mrefu, wanaweza kujikuta wanajiburudisha na vitafunwa ambavyo ni nadhifu na bora. Kwa hiyo jitangaze, jitangaze, jitangaze. Usichukulie poa kwamba nauza vitafunwa. Hapana, hiyo ni biashara kubwa sana na inaweza ikakufanikisha. Advantage kubwa ya biashara ya vitafunwa ni kwamba unaweza ukaanza na mtaji mdogo sana. Unaweza ukaanza na mtaji mdogo sana na bado ukakua na kuweza kupata mafanikio. Sasa njia ambazo unaweza ukazitumia katika kupata wateja ni njia tatu. Njia ya kwanza, unaweza ukatumia mitandao ya kijamii. Katika karne hii ya 21, mimi siachi kuzungumzia mitandao ya kijamii kwa sababu sasa hivi ndiko wateja wanakopatikana. Tengeneza vitafunwa vyako, piga picha nzuri kabisa ambazo ziko kwenye mwanga mzuri unaoonekana. Picha safi, share na watu. Watu wanaona. Kadiri utakavyozidi kushare ndivyo ambavyo utazidi kukuza akaunti yako na kuweza kuonekana na watu wengi zaidi. Kwa hiyo kila siku jipe jukumu la kupiga picha, kutengeneza videos, kuwa creative katika kuonyesha bidhaa ambazo unauza. Lakini njia ya pili, kwa wewe ambaye bado hujaanza kuwa na ofisi rasmi ya kuuzia vitafunwa vyako, basi unaweza ukapata mtu ambaye atakuwa anakutembezea kwenye maofisi na kwenye location ambazo zina mkusanyiko wa watu wengi, mfano kwenye stendi mbalimbali na kadhalika. Hakikisha kwamba umeweka hivi vitafunwa vyako katika packaging nzuri. Packaging nzuri inamvutia mteja kabla hajala kile kitu. Lakini sambusa hiyo hiyo kwa mfano, ukiiweka kwenye, umeifunga funga kwenye karatasi unampa mteja. Na sambusa hiyo hiyo ukiwa umeiweka kwenye packaging nzuri ukampa mteja, ni kwamba lazima utajikuta yule anayepewa kwenye package ambayo ni nzuri ataipa thamani kubwa hiyo sambusa, japo ni sambusa ile ile. Kwa hiyo huo ndio umuhimu mkubwa sana kuhusiana na issue ya packaging. Kwa hiyo hakikisha unaweka packaging nzuri unavyokuwa una deliver bites zako kwa wateja. Njia ya tatu ya kuweza kupata wateja ni kuwa na physical location. Ina advantage kubwa zaidi kwa sababu hata wapita njia watakapopita wataona kumbe hapa kuna sehemu inapatikana chai, vinapatikana vitafunwa, basi ngoja niingie niweze kupata chochote. Kwa hiyo utawapata wengine wa mitandaoni, utawapata na wengine wapita njia. Lakini usijali kama hujafikia huko, Kikubwa ni kuanza, na uanze na pale ulichonacho na mazingira ulionayo na kile unachoweza kukiafford kwa wakati huo. Vyote vina uwezo wa kukuletea matokeo. So hizi ni njia tatu ambazo unaweza ukazitumia kuweza kupata wateja. Sasa labda tu nitugusie kidogo kwamba vitafunwa vya aina gani ideally vinaweza vikakupa mafanikio. Mimi naona vitafunwa vya aina zote, lakini inategemeana tu na location ambayo wewe uko. Kwa mfano, kuna baadhi ya location ambazo mihogo inafanya vizuri jamani. Yaani mihogo mijini inauzika. Inauzika, inauzika, inauzika. Hata kama huna mafuta, hauna hela ya kununua mafuta ya kuanza kukaangia mihogo, mihogo unaweza ukaichemsha, ukatengeneza na kachumbari yako na chachandu ya pilipili hapo pembeni. I'm telling you, utapata wateja kwa mihogo hiyo hiyo ya kuchemsha. Kitu kikubwa ni unadhifu, usafi. Wateja wakumaki kabisa kwamba yule dada au yule kaka anapika kwa usafi sana. Kwa hiyo wanakuwa na confidence ya kununua kwako. Miogo inalika. Kuna watu wanakula miogo mida ya saa 5 ndio lunch hiyo. Kuna wengine wanakula kama breakfast. Yaani miogo inauzika asubuhi, inauzika mchana, inauzika jioni. Mimi naiweka kwenye kundi la bites. Tunaona na zenyewe ni bites. Kwa hiyo angalia location, kama unaweza kupata physical location ya sehemu ambayo ina mkusanyiko wa watu wengi, kuna shule, kuna vyuo, kuna nini, miogo itauzika tu. Chapati, maandazi ni vitu vitafunwa ambavyo kwenye mazingira yetu vimezoeleka, vinapendwa, vinalika. Hauwezi kusema kwamba utatengeneza chapati zako nzuri, maandazi yako mazuri kabisa kwamba yakakosa wateja. Lakini kuna tule tu bites twingine, tutamtutamu, tusambusa, sijui tukababu, sijui cutlets, egg chop na vitu kama hivyo. Unaweza ukaongezea vikawa vinazidi pia kuboresha biashara yako. Yaani ukawa unatengeneza zaidi chapati na maandazi, lakini na hivyo visambusa, egg chop, cutlets na vinginevyo vinakuwepo pia katika kuiboost zaidi biashara yako, kwa sababu vyenyewe bei yake kidogo ni ya juu, lakini pia na material zinazotumika nazo zinakuwa ni za juu kidogo, lakini faida una uhakika wa kuweza kuipata. Kwa hiyo bites ziko za aina tofauti. Unaweza kaamua hata kutengeneza cookies. Ukawe ni mtu wa kutengeneza cookies, unazipaki kwenye packages nzuri, halafu unauza cookies. Watoto wanapenda cookies, watu wazima wanapenda cookies. Unajitangaza tu, yani ni kujitangaza kwako na kujibrand kwako. So at the end of the day unaweza ukafanya haya yote ukapatia, lakini kama hauna huduma nzuri kwa mteja utajikuta bado unapata changamoto. Kwa hakikisha unapokuwa umefanya haya mengine yote, la mwisho lakini sio kwa muhimu, hakikisha una huduma nzuri kwa wateja. Kauli zako, attitude yako, namna unavyojibu simu, uharaka wa wewe kupokea simu. Kuna watu wengine wanapigiwa simu mpaka, yani mteja anapiga mara 4, mara 5, mara 6 ndio anakuja kupokelewa, ameshakasirika. Sometimes anaweza akaamua hata kususa kuoda, lakini alikuwa ni mteja genuine kabisa ambaye anataka kununua bites zako. So make sure kwenye huduma kwa wateja unatoa huduma ya kiwango kinachoridhisha. Usichukulie poa kwamba huyu hapa nikimpoteza nitapata mwingine. Utakuwa kila siku unapoteza watu ambao wangetakiwa kuwa wateja wako wa uhakika. So make sure unatoa huduma kwa wateja ambao ni ya kiwango kizuri. Na wengi hapa ndipo tunapofeli, lazima tuambiane ukweli. Swala la huduma zetu kwa wateja bado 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 sana. Mheshimu sana mtu anayekuletea pesa yake. Kwani wanauza wangapi vitafunwa? Wanauza wengi, lakini kaamua kuja kununua kwako. Please, jaribu kumheshimu mtu wa namna hiyo. Ameacha wengine, amekuja kwako kwa sababu yoyote ile, lakini ndo tayari amekuja. Lazima apokelewe kama mfalme, lazima apokelewe kama malkia, na lazima ahudumiwe kwa viwango vinavyotakiwa. So unaweza ukauza pia. Niligusia kuhusiana na mitandao, lakini kwenye mitandao unaweza ukaweka matangazo haya ya kulipia, ukajitangaza, ukafahamika. Ishu ya matangazo ni ya muhimu sana, maanake kadiri watu wanavyokujua wengi ndivyo na wewe oda zako zitaongezeka. Ukiwa unajulikana na watu 10, wawili wakaoda, bado umefeli. Lakini ukijulikana na watu 10,000, 1,000 wakawa wateja wako, inakuwa umesogea. Kwa hiyo tujitahidi kwenye kujitangaza, usiache kujitangaza. Hebu angalia Coca-Cola soda, kampuni ya Coca-Cola, kampuni ya Pepsi soda hizo wako kwenye soko miaka na miaka, lakini ulishai kuacha kuona matangazo ya Coca-Cola au ya Pepsi au ya Fanta au ya Mirinda? Yako pale pale. Huo ndio umuhimu wa matangazo. Sasa wewe ukijipima na Coca-Cola, yani wewe uko kwenye moja, mwenzako yuko kwenye milioni 1, kulingana na namna ambavyo Coca-Cola inafahamika, lakini bado wanajitangaza. So hiyo inaonyesha kwamba wewe unatakiwa ujitangaze kwa nguvu zaidi kiasi gani ukijipimisha kwa namna hiyo. Naamini video hii imekuwa ya manufaa kwako. Naomba ushare na watu wengine. Nipe pia comment yako hapo. Je, kuna lolote umejifunza? Niambie tu ndio. Lakini pia like hii video na nitaendelea kushare nyingine kadiri mnavyoendelea kunipa ushirikiano. Asante sana kwa kutazama.